Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wakatalonia wajiandaa kwa kura ya maoni siku ya Jumapili kudai haki yao ya kuwa huru kutoka Hispania, japo Hispania yafanya kila namna kuzuia. Watafiti wasema kula nyama kidogo kutapunguza kasi ya kujiimarisha kwa dawa zilizosugu dhidi ya vijiua sumu, ila watu watakubali kuacha kweli?
Kwangu mie mwenyewe ama mimi mwenyewe naamini kuwa ni nidhamu yangu mwenyewe itanielekeza kujua afya yangu ni ipi, mwenyewe najijua na kipi natakana nile.
Miradi miwili kutoka Tanzania yashinda tuzo ya dunia maendeleo ya elimu kwa kupambana na changamoto za dharura za elimu. Hujambo na karibu katika idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Serikali ya jimbo la Catalonia inaendelea mbele na matayarisho yake ya kufanya kura ya maoni siku ya Jumapili kuhusu kupata uhuru wake kutoka Uhispania. Serikali ya Madrid inasisitiza kuwa kura hiyo ya maoni ni kinyume cha sheria na katiba. Mamlaka ya Catalonia imesema zaidi ya vituo 2000 vitakuwa tayari. Rais wa jimbo hilo Carles Puigdemont ameulaumu muungano wa Ulaya kwa kuwa kimya kuhusu kile anachokiona kuwa ni ukiukaji wa haki za kimsingi za Wakatalonia. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Uhusiano kati ya serikali kuu ya Hispania hapa Madrid na serikali ya madaraka ya jimbo la Catalonia umeharibika miaka mingi iliyopita. Lakini sasa hali imekuwa ni ya kukatisha tamaa sana baina ya pande hizi mbili. Pengine kura ya maoni iliyopangwa kufanya na Catalonia ni mgogoro mkubwa kabisa wa kisiasa kuwahi kushuhudiwa na Hispania kwa zaidi ya miaka 30.
We want democracy.
Tunataka demokrasia. Uonevu wa polisi na ukandamizaji wa serikali hautatuzuia kupiga kura.
Ni wakati ambao utaandikwa katika vitabu vya historia yetu.
We are asking for democracy.
Sisi tunataka demokrasia tu.
Serikali ya Madrid haikubaliani na hayo.
What they are trying to do is an illegal self-determination.
Wanachojaribu kufanya ni maamuzi ya kinyume cha sheria. Katika nchi yoyote barani Ulaya na nchi yenye demokrasia lazima ufuate taratibu za katiba. Walichofanya ni kinyume cha sheria. Serikali yetu daima iko tayari kuzungumza kwa kuzingatia katiba na sheria.
Suala muhimu sasa ni je, kimsingi kweli kura hii inastahiki kupigwa? Kama polisi wote raia wa Hispania na wa Catalonia watazuia vituo vya kupiga kura kufunguliwa? Ni vigumu kufikiria, licha ya vitisho vyote vya serikali ya madaraka kujitangazia uhuru kutoka Hispania, hata kama sio watu wengi watakaojitokeza kupiga kura. Na hiyo ndio hali ambayo serikali ya Spain inajaribu kuepuka. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Takriban watu 63 wamekufa wakati boti iliyokuwa imebeba Waislamu wa Rohingya wanaokimbia ghasia nchini Myanmar kuzama kutokana na mawimbi ya bahari wakielekea pwani ya Bangladesh. Msemaji wa shirika la uhamiaji la Umoja Mataifa Joel Millman amesema watu 23 wamethibitishwa wamekufa na 40 wengine hawajulikani walipo, ikidhaniwa wamezama. Watu 20 wanaripotiwa kufa baada ya mkanyagano kutokea katika stesheni ya treni mjini Mumbai nchini India. Kukanyagana kumetokea wakati wa saa za wasafiri wengi kwenye daraja jembamba la waenda kwa miguu linaloelekea barabara ya Elphinstone, moja ya mitaa yenye shughuli nyingi na inayojaa watu sana katikati mwa Mumbai. Takriban watu 30 wamejeruhiwa. Maafisa waandamizi wa Marekani wanasema Washington imeamua kuondoa karibu 60% ya maafisa wake kutoka Cuba na itawaonya raia wake kuhusu kutembelea kisiwa hicho. Imekuja baada ya wanadiplomasia 21 kuwa hatarini kwa mashambulizi ya sauti kali ambayo yamewasababishia dalili za kutokusikia vizuri, kizunguzungu na kujisikia vibaya. Havana imekanusha vikali kuhusika na mashambulizi hayo.
Utafiti mpya uliochapishwa katika jarida la sayansi unaonyesha kuwa kupunguza kiasi kikubwa cha nyama wanachokula watu, kuongeza bei ya vijiua sumu yaani antibiotiki na kuanzisha vizuizi vikali vya matumizi yake kwa mifugo kunaweza kusaidia kuepukana na vijiua sumu hivyo. Watafiti mashuhuri wanasema mikakati hii mitatu ingeweza kupunguza kiasi cha vijiua sumu vinavyotumiwa na mifugo kwa kiasi cha hadi 80%. Tatizo ni kubwa sana nchini Uchina, Marekani, India, Brazil na Hispania. Mwandishi wa BBC wa mambo ya afya Ansoy anatueleza zaidi.
Hebu fikiria unapotaka kula nyama, ukate tu kipande kisichozidi gramu 40. Ni takriban kiasi hiki. Watafiti wanapendekeza kupunguzwa kwa kiasi cha nyama tunachokila kwa kuwa mifugo tulionao kwa sasa hawatoshelezi matakwa yetu.
Kwangu mie mwenyewe ama mimi mwenyewe naamini kuwa ni nidhamu yangu mwenyewe itanielekeza kujua afya yangu ni ipi, mwenyewe najijua na kipi natakana nile. Kwa gramu 40 nasema huwezi kula gramu 40 kila siku.
Sana sana sisi Waafrika tunaamini ule ushibe, tumbo ijae ndio utakuwa umeshiba.
Watafiti wanasema nyama inayouzwa siku hizi inapatikana ikiwa na vimelea visivyosikia dawa zilizopo, na hali hiyo inaweza kusambaziwa walaji nyama. Hivyo basi, wanapendekeza pia dawa zinazotumika katika mifugo zipunguzwe.
Ni muhimu wakulima kuyatumia madawa kwa hali ambayo inahifadhi ile nguvu yake kwa muda mrefu, lakini kutumia kila wakati, akileta kuku ama akileta ng'ombe wake kutibu kwa muda mrefu, hizi viini za bakteria zizoee hiyo dawa, baada ya muda kadhaa haitatumika tena.
John, habari za leo?
Mzuri, mzuri kabisa.
Asante sana kwa kutupokea. Kwa hivyo sharti nivae hizi?
Karibu. Ndio. Ndio, lazima uvae.
Kwa hivyo lazima nitoe viatu vyangu kwa kuwa vina vimelea nimetoa kwingine.
Ndio.
Alafu nihakikishe kwamba usafi umeimarishwa hapa.
Uvalie kweli.
Na kisha niingie hapa na nioshe viatu hivi.
Osha hiyo.
John kwa kawaida huwa hawaruhusu wageni kuingia humu. Pia hufuga kuku wa rika moja kwa mara moja.
Lazima hiyo shamba yako iwe ni safi kabisa. Ile maji ambayo hii kifaranga itatumia ni safi. Hiyo inamaanisha unaondoa hiyo magonjwa ambayo itapata vifaranga zikija.
Kwa kuchukua hatua hizo, ameweza kuzuia kuzuka kwa milipuko ya magonjwa na hivyo huwa hahitaji kutumia dawa. Lakini wengi wa wafugaji wadogo katika nchi zinazoendelea na wale wakubwa katika nchi zilizoendelea hutumia dawa isivyofaa kwa sababu tofauti. Mtindo huo usipobadilishwa, dawa za antibiotic zilizosalia huenda zitapoteza kabisa makali yake na magonjwa hata yale mepesi yataweza kuwaua watu wengi. Ansoi, BBC, Nairobi.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Serikali ya jimbo la Catalonia inaendelea kujitayarisha kwa ajili ya kupiga kura ya maoni siku ya Jumapili inayohusu kupata uhuru wake kutoka Uhispania. Serikali ya Madrid inasisitiza kuwa kura hiyo ya maoni ni kinyume cha sheria na katiba. Mamlaka ya Catalonia imesema zaidi ya vituo 2000 vitakuwa tayari. Utafiti mpya uliochapishwa na jarida la sayansi unaonyesha kuwa watu wakipunguza kiasi kikubwa cha nyama wanachokula, kuongeza bei ya dawa za antibiotiki na kuweka vizuizi vikali vya matumizi ya antibiotiki kwenye mifugo kunaweza kusaidia kuepukana na utumiaji wa vijiua sumu hivyo. Tatizo ni kubwa sana nchini Uchina, Marekani, India, Brazil na Hispania. Watu katika eneo la Oromia nchini Ethiopia wanajiandaa kwa sherehe kubwa kabisa kwenye kalenda yao ya kitamaduni. Irreecha ni tamasha la kutoa shukran kwa Maulana kwa baraka ya mvua. Lakini mwaka huu itakuwa pia ukumbusho wa matukio ya tarehe 2 Oktoba 2016 wakati watu 50 walipokufa katika msongamano wa watu kwenye sherehe nyingine kama hiyo. Zaidi ya watu milioni 5 wanatarajiwa kukusanyika tena mashariki mwa mji mkuu mwa Addis Ababa. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza na taarifa hiyo.
Mwaka uliopita Abdisa Borena alikuwa katika eneo hili mjini Bishoftu kuhudhuria tamasha la kila mwaka la shukrani la Irreecha kwa watu wa jamii ya Oromo. Alikuwa pamoja na mke wake aliyekuwa mjamzito. Anaonekana hapa katika picha hizi siku za awali wakiwa pamoja. Walikuwa na matumaini ya kuomba dua kwa ajili ya baraka maishani. Ilikuwa mara ya mwisho kumwona mkewe akiwa hai. Yeye na wengine wengi walifariki dunia katika mkanyagano mkubwa wa watu.
Waliin jireenya eegaltee.
Unaweza kupanga vitu vingi kama kuishi pamoja, kujenga familia imara, kuwa na watoto ambao watakuwa na majina yetu na vitu vingine vingi. Lakini baada ya kile kilichotokea, bado siamini na sijui jinsi ninaweza kuendelea kuishi.
Makundi ya haki za binadamu yamelaumu vikosi vya usalama kwa kuchochea hofu ambayo imesababisha janga. Halaiki ya watu waliokimbia gesi ya machozi na risasi walianguka ndani ya mitaro mikubwa. Wengi walikufa. Lakini serikali imetetea vikosi vya usalama na kutangaza kuwa mwaka huu hakuna silaha zozote zitakazoruhusiwa katika eneo la tamasha.
It's going to be a kind of festival which will be observed by the Oromo people in its very original matter.
Itakuwa na amani kama jambo la kweli. Hakutakuwa na mtu yeyote mwenye silaha karibu na watu ambao wataenda kusherehekea.
It's going to be peaceful.
Haitakuwa na ujumbe wowote wa kisiasa ila tu ile ya kitamaduni ambayo watu wa Oromo wameshikilia kwa miaka.
As a matter of fact, there won't be anybody armed in the vicinity of where the people are going to celebrate.
Kilichotokea mwaka jana kilikuwa ni bahati mbaya tu, na kila mmoja wetu amefedheheshwa, ikiwemo mimi pia.
It will be free of any political tone.
Maandamano makubwa yalishuhudiwa Oromia siku zilizofuatia vifo hivyo na kuiwekea shinikizo zaidi serikali ambayo tayari ilikuwa imekabiliwa na miezi kadhaa ya upinzani mkubwa kutoka kwa raia waliotaka usawa zaidi wa kisiasa na kiuchumi. Maelfu walikamatwa na wengine wengi kuyapoteza maisha yao. Hadi kufikia sasa idadi kamili ya waliofariki katika mkanyagano huo na katika ghasia zilizoibuka baadaye haijabainika. Kwa upande mmoja, serikali inasema kwamba ni watu 500 ambao walifariki, lakini wapinzani na wanaharakati wanasema kwamba idadi hiyo ni kubwa mno, ikiwa maelfu. Na vile vile serikali imekabiliwa na shinikizo kutoka sio tu Marekani bali pia katika Umoja wa Mataifa kuwatuma wachunguzi wa kibinafsi katika eneo hilo kuchunguza mauaji hayo. Ni madai ambayo hadi sasa serikali imepinga na kuwazuia wachunguzi hao kufika katika eneo hilo. Lakini serikali inasema inafanya kila iwezalo kuleta marekebisho yaliyohimizwa na waliokuwa wakiandamana.
We have registered immense
Tumeandikisha mafanikio makubwa: ukuaji wa uchumi, maendeleo ya kijamii na utulivu wa kisiasa katika miaka 25-26 iliyopita.
economic growth, social development, and also even political stability in the past 25, 26 years. It is because the federal system works.
Na hii ni kwa sababu mfumo wa majimbo unafanya kazi.
We will have ample opportunity to respond to the big agenda that our public raised.
Tutakuwa na fursa nzuri ya kushughulikia ajenda kubwa ambayo umma iliinuia.
Hizi ndizo nyimbo za furaha ambazo zilinoga mwezi Oktoba mwaka jana kabla maafa kuzuka. Sherehe ya mwaka huu bila shaka itakuwa na huzuni, huku jamii ya Oromo hapa na nje ya nchi ikiandaa ukumbusho kwa wale waliotoweka. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Miradi miwili ya elimu kutoka mashirika binafsi nchini Tanzania imeshinda tuzo ya kimataifa baada ya kuonyesha umahiri katika kukabiliana na changamoto kubwa za kielimu. Washindi hao ni Camfed Tanzania na Ubongo Edutainment. Miradi hii miwili ni kati ya washindi 6 duniani kwa mwaka huu 2017 waliotajwa na shirika la kimataifa la WISE linaloshughulika na ubunifu na ushirikiano katika miradi inayosimamia elimu. Na kutoka studio zetu za BBC Dar es Salaam, sasa hivi naungana na Lydia Wilbard, mkurugenzi wa Camfed Tanzania. Lydia, hongera sana kwanza.
Asante sana, nashukuru.
Hebu tuambie program hii inahusu nini hasa, program yenu mlioshinda?
Programu ya Learner Guide ni kati ya programu ambazo zinatekelezwa na shirika la Camfed katika kutatua changamoto za ujifunzaji na hasa ufaulu na uachaji wa shule katika shule zetu za sekondari. Lakini hapo hapo inalenga katika kutatua changamoto za fursa za vijana hasa kwa wasichana ambao wanatoka kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo hii programu imetengenezwa katika kutambua uwezo na ujuzi walionao hawa wasichana ambao wanapita kwenye huu mfumo na sasa wanapewa fursa ya kuweza kukaa chini na kuweza kupanga programu ambayo inaweza ikafaa katika kutatua hizi changamoto. Kwa hiyo ni wale wasichana wanao implement hii program, ni wale ambao wamepita kwenye huu mfumo, na kwa maana hiyo inalenga katika kutatua zile changamoto ambazo wao walizikuta wakati wanasoma. Sasa wako tayari kushirikiana na shirika la Camfed katika kuhakikisha kwamba wanaweza wakaleta utatuzi ambao ni sahihi.
Kwa hiyo Lydia, kwa hiyo mnawatambua vipi hao watu mnaowasaidia?
Hawa wasichana tunaowasaidia ni wale wanatambuliwa kupitia kwenye mfumo wa serikali ambao upo wa utambuzi wa watoto wanaotoka kwenye mazingira hatarishi katika kuanzia ngazi za vijiji, ngazi za kata mpaka ngazi za kitaifa. Kwa hiyo wanatambuliwa na mfumo uliopo. Sisi tunapewa tu taarifa ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia, lakini pia tunakuwa tunajua kwamba wametambuliwa katika ngazi yao ya jamii. Lakini sasa tukishawasaidia wakaweza kumaliza shule, tunawapa fursa tena ya wao kuweza kurudisha fadhila katika jamii yao, lakini pia kwa kupitia hii program sasa wanapata nafasi ya kutatua matatizo ya wanafunzi ambao bado wako kwenye mfumo.
Tangu mmeanza mradi huu, mafanikio gani hasa unaweza kusema mmeyapata?
Programu hii imeonyesha mafanikio makubwa sana. Kwa mfano kwenye mazingira ya kujisomea, kuhamasisha wanafunzi waweze kuwa na ile moyo wa kuweza kutambua mazingira ambayo yanawazunguka, lakini pia walimu wanasema imechangia sana katika kupunguza utoro na inaonyesha kabisa kwamba imechangia katika ujifunzaji. Kwa hiyo wanafunzi wale ambao mara zote wanakuwa wako hawawezi kuchangia vizuri kwenye ujifunzaji, wamekama sasa wanaweza, wanawasaidia katika kutambua malengo, lakini pia kuweza kuangalia changamoto ambazo wanazo ili wao waweze kuhakikisha kwamba wanajenga zile life skills, stadi za maisha kama ujasiri, kujitambua, ambayo hivi ni muhimu sana katika kusaidia wanafunzi kuweza kusoma na kufaulu.
Kwa hiyo Lydia, mnapoanza kuwasaidia hao mabinti, mnaenda nao mpaka wafike umri gani au kiwango gani cha elimu?
Naweza kusema Camfed inachukua nafasi ya mzazi. Kwa kweli inachukua nafasi ya mzazi, iko Tanzania toka miaka 10 iliyopita na nchi nyingine imeshaishi karibia miaka 20. Inachukua nafasi ya mzazi. Kwa hiyo sisi tunataka kumuona huyu msichana na huyu mtoto akiwa amebadilika na amechukua nafasi ya uongozi na kuchangia katika maendeleo yake na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo naweza nikasema tunaingia kwenye mkataba wa hiari tu wa moja kwa moja. Kwa hiyo tukiwasomesha wakamaliza form 4, wengine tunawasaidia kuweza kuventure into different pathways, watakuwa wa maendeleo na ngazi ya elimu, wengine wanaingia kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo tunawajenga ili waweze kutambua ni kitu gani kinaweza kikafuata. Lakini siwezi kusema ni lini tunamaliza, maana tuko nao katika mtandao huu wa wasichana ambao sasa tunaendelea kuwajenga taratibu taratibu mpaka wanapofika hatua wanaweza kuwa viongozi na wanaweza sasa wakachangia kwenye maendeleo yao na maendeleo ya jamii wanakoishi.
Shukran sana. Huyo ni Lydia Wilbard, mkurugenzi wa Camfed Tanzania, ambao wamepata tuzo ya dunia hiyo ya masuala ya elimu. Hongera sana Lydia.
Asante sana.
Taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. Mmoja wa washambuliaji hodari zaidi kwenye ligi kuu ya England avunjika ubavu kwenye ajali ya gari. Ni pigo kwa Manchester City na Argentina. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Mwanariadha wa zamani Paul Tergat ndiye rais mpya wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki nchini Kenya. Amechaguliwa bila kupingwa hii leo. Tergat aliwahi kushikilia rekodi ya dunia mbio za marathon, amekuwa bingwa wa dunia mbio za nyika na ameshashinda fedha mara mbili kwenye michezo ya Olimpiki mbio za mita 10,000. Anachukua nafasi ya mkongwe Kipchoge Keino ambaye hakutetea wadhifa huo. Uchaguzi huo uliahirishwa mara ya kwanza mwezi Mei. Mwenzetu Ferdinand Omondi alikuwepo na anaeleza kwa nini ilikuwa muhimu sana uchaguzi kufanyika.
Mnamo mwaka 2016 wakati Kenya ilipokuwa ikijiandaa kushiriki mashindano ya Rio, nusura nchi hii ipigwe marufuku baada ya kuorodheshwa na yale mataifa ambayo yanashukiwa kwamba wanariadha wake wanatumia madawa ya kuongeza nguvu mwilini. Kisha baada ya kushiriki mashindano hayo, wanaspoti wa Kenya waliokuwa huko Rio walilalamika kwamba waliteseka sana, na baada ya uchunguzi, maafisa hawa ambao wanaondoka walichunguzwa na baadhi yao kufikishwa mahakamani kwa shutuma za kuiba pesa za kamati pamoja na sare za kushiriki mashindano hayo jijini Rio. Kwa hivyo Bwana Paul Tergat sasa ana kazi kubwa ya kuisafisha nyumba hii ambayo sasa inavunda kwa mizozo na kashfa. Na uzuri mwingine ni kwamba baada ya uchaguzi huu basi Kenya sasa ikabiliwi na tishio la kupigwa marufuku na kamati ya kimataifa ya Olimpiki. Kwa hivyo wanamichezo wa Kenya sasa hawana budi kupumua na kujiandaa vya kutosha kushiriki mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2020 jijini Tokyo, Japan. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Mshambuliaji wa klabu ya Manchester City na timu ya taifa ya Argentina Sergio Aguero amejeruhiwa kwenye ajali ya gari mjini Amsterdam, Uholanzi. Aguero ambaye ni mmoja wa washambuliaji hodari zaidi kwenye ligi kuu ya England alivunjika ubavu wakati dereva wa teksi aliyokuwa akisafiria aliposhindwa kudhibiti gari likaacha njia na kugonga upande wa barabara. Madaktari wanasema atakosa kucheza kwa kipindi kisichopungua wiki 8. Ina maana Aguero atakosa mechi kubwa ya kesho Jumamosi kati ya klabu yake Manchester City na Chelsea uwanjani Stamford Bridge. Manchester United wanakutana na Crystal Palace ambayo mpaka sasa hawajazoa alama yoyote wala goli baada ya kucheza mechi 6. Harry Kane anatarajia kuendeleza umahiri wa ufungaji Tottenham wanapokutana na Huddersfield. Jumapili, meneja Rafa Benitez anawaongoza Newcastle dhidi ya timu yake ya zamani Liverpool. Arsenal na nguvu mpya inawakaribisha Brighton. Mechi za mkondo wa kwanza nusu fainali ya ligi ya klabu bingwa barani Afrika zimeanza jioni hii na safari hii timu zote 4 ni kutoka Afrika ya Kaskazini. Mechi ya kwanza inaelekea kumalizika nchini Algeria ambako wenyeji USM Alger wamekuwa kichuana na Wydad Casablanca ya Morocco. Jumapili mabingwa mara 8 Al Ahly ya Misri watasafiri kwenda Tunisia kukutana na Etoile du Sahel. Vile vile Jumapili zitafanyika mechi za mkondo wa kwanza wa nusu fainali kombe la shirikisho. Mabingwa tetezi TP Mazembe inawapokea FUS Rabat kutoka Morocco huko Lubumbashi. Mjini Pretoria, SuperSport ya Afrika Kusini inawakaribisha Club Africain kutoka Tunisia. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Na tunaanza naye jina hapo zito kidogo, Sheng Jingwie wa nchini China huyo. Ye anasema kama ina madhara ni sawa, tuko tayari kupunguza kwa vile kinga ni bora kuliko tiba. Hii ni kutokana na ile taarifa yetu ya nyama na antibiotiki. Jackson Nzioka wa Mombasa, Kenya anasema na waunga mkono hao wanasayansi kwa sababu hata bei ya nyama imepanda juu kidogo, hivyo kula nyama sio kuharibu afya pekee bali pia kuongeza gharama ya maisha. Na Camon Eric anasema siwezi kuacha wala kupunguza ulaji wa nyama, maana siku nyingine sili kabisa, ikiwepo iliwe tu. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo utapata taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na vile vile ukurasa wetu wa Facebook hapo kama unavyouona unaweza kupata taarifa mbalimbali na vile vile ukurasa wetu wa Twitter au ukurasa wangu mimi wa Twitter @VenusNyota. Na hatimaye mtu kama huyu utamwona sasa hivi utatamani kweli ufanye naye kazi kila siku. Hebu ngoja utamwona hapo. Huyo ametoka China na anajiita Biye. Anavuma kwenye mitandao ya kijamii kweli kweli. Anapika huyo, unamwona yuko kazini kwa kutumia vitu vilivyopo ofisini. Mikate ya maji hupikwa hapo na hata samaki hukaushwa bila tatizo, na anatengeneza pesa haswa. Angalia samaki huyo, na yuko kazini, anatumia vifaa vya kazini. Wenzake wanatarajia atatengeneza dola milioni 7.5 kwa mwaka kupitia matangazo ya mtandaoni. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.